Shida ya Northern Kenya as we speak today since devolution 2013 sio lack of resources, is accountability. Tangu 2013 pesa ya devolution, pesa ya equalization fund, pesa ya CDF katika hizo kaunti tano wamereceive more than a trillion shillings. But when you go to the ground, na ndio niliona gavana wa Wajir akinipigia kelele jana kusema amefanya kazi nini, watu wa mchallenge. Ukienda ground there is nothing. Iko mtu amenitumia mimi message anasema Wajir iko tu shule moja ya watoto wale hawasikii, deaf children, one for the whole county, na haina maji, haina choo. Eh? Wajir County tangu 2013 today wamepata 99.6 billion. Ukizunguka Wajir, hii pesa iko wapi? Watoto wanasoma chini ya miti, hospitali hakuna, ofisi ya governor as we speak today haina stima. Mandera and Wajir haina stima. Last year wakati ya Ramadhani, tunaingia Ramadhani kuanzia mwezi ujao, watu walikuwa wanaenda Bulawayo kutafuta ice cubes
Wanaenda wapi?
across the border kuja kutafuta ice cube.
Somalia.
Aibu kubwa sana kwa sababu hakuna stima. Generator ile iko ni ya 1970. Hii governor Wajir wako na 99 billion, Marsabit 76 billion, Garissa 81 billion, Mandera 119 billion, Isiolo 46 billion. Barabara hakuna, shule hakuna, hospitali hakuna, slaughterhouse hakuna, nothing is nothing on the ground. CDF Mandera peke yake katika the six constituency, Mandera East so far CDF wamepata 1.6 billion, Mandera West 1.7 billion, Mandera North 1.8 billion, Mandera South 1.8 billion, Banisa 1.5, Lafey 1.6. Hakuna shule. Ukija hapa Kikuyuni hapa with similar amount, mashule ya orofa kila pahali watoto wanasoma. Ukienda hapa Kajiado North, hapa Ongata Rongai, niliona Wasomali wanakaa hapo wengi. Uliza hawa. Hii Kajiado North, mheshimiwa anaitwa Ngogoyo, amechaguliwa juzi, amemaliza mwaka 3, amejaza mashule Kajiado North, watoto wa Somali na wengine wanasoma huko, wa Masai, wa Kikuyu wanasoma huko. Hii pesa ya CDF, na ndio hizi redio zimesimwa, wamekatazwa kuja kwa sababu hataki hii maswali. Mjumbe amekuwa amechaguliwa 25 years. Mjumbe pale Dadaab, I don't know, 15 years. Is nothing on the ground. Hizi pesa ndugu yangu, ungepatia hii wajumbe hapa kwetu Mlimani, every ward in Mandera would have 2 boarding schools, moja ya vijana, moja ya wasichana. Iko mpaka swimming pool, iko borehole, iko solar, inakaa kama academy. Hii pesa imeenda North Eastern, inaweza jenga Alliance High School in Wajir, watoto wakuwa wakienda huko. Inaweza jenga Mangu High School, inaweza jenga Kapsabet Boys. Hii pesa inatosha, lakini hii pesa yote hakuna. Na mimi nataka kuuliza wakaaji wa Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, mketishe viongozi wenu chini, mwaulize hii mjumbe iko hapa ya Kiharu, kwani anatoa pesa wapi? Na muko bunge moja na mnapatiwa pesa inatoshana. Kila mjumbe anapata 150 billion every year. Yenu inaenda wapi? Why are there no schools in your constituencies? These waheshimiwa, mnaenda bunge moja, pesa mnapatiwa inatoshana, yao inaonekana, yenu iko wapi? Show us the schools, tuoneshe shule ni hii umejenga.
Tuoneshe hii, tuoneshe hii. Watoto wanasoma chini ya miti. It's a shame. Ni aibu kubwa sana ya kwamba ile pesa imeletwa Northern Kenya since 2013 kuna watoto wanasoma chini ya miti. Ni aibu kubwa sana.